We mbona uko kwenye kikao jana? Kikao? Kikao gani hicho? Kikao cha wake wenzio. Ina maana wewe ukualikwa au? Ah, kikao cha kipumbavu hicho. Niliondoka zangu kwenda kulala bwana. Kwani ulikuwepo au? Nilikuwepo. Ehe, niambie. Waliongelea nini? Maana wale watu. Asa mke mkubwa anajiona sana na majukumu hapa ndani, eti ndo kiongozi. Yaani moto uliwaka hatari. Mimi mwenyewe nilikuwa napita zangu tu nikakuta amekaa. Nikamsikia Zai kwa masikio yangu akimwambia mume wetu alinyang'anye gari ampe mke mkubwa, eti kwa sababu ni wa kwanza kuolewa hapa. We, niliwasha moto. Moto gani? We, Zai aliniuzi sana. Nakwambia nilisema kila kitu kwa mume wake kwamba alikuwa anakuja kwangu anaomba nimpeleke kwa waganga. Upo. Yaani jana Zai kajua kuumbuka. Kwa hiyo kumbe ni kweli Zai alikuwa anamloga mume wetu. Mimi nilikuwa nasema kila kitu siku humu ndani naonekana kama kichaa. Kumbe ilikuwa ni kweli kabisa. Maana kuna kipindi mume wetu alikuwa kama mwenda wazimu. Yaani alikuwa anampenda tu Zai, sisi wengine hatuoni. Kumbe ni ya kweli. Ndio hivyo, ni kweli kabisa. Na ninavyokuambia sasa hivi mimi ndio kiongozi wenu. Yaani mimi ndio ninawaongoza humu ndani. Hamna cha mke mkubwa wala nini. Hey, kwa nini sasa utuongoze wewe? Unauliza kwa nini? Naaminiwa na mume wangu, ndio maana kanipa jukumu hilo. Wewe unauliza kwa nini? Hata siamini. Mume wangu, hujaacha matumizi yote ndani. Na kila kitu kimeisha. Nahitaji kwenda sokoni. Kwa hiyo naomba pesa.
Pesa gani?
Pesa ya matumizi. Kwani unahisi ni pesa gani?
Wewe unajua mwanamke ni jeuri sana eh? Wewe jana ukuelewa nini? Nilisema Fatma ndo kiongozi mundani na pesa zote za matumizi nimemwachia yeye, kwa hiyo kamuulize yeye na yeye ndo ataenda sokoni. Wewe uelewi nini hapo?
Ndo tumefikia hapo? Ina maana ndo tumefikia huko?
Ndo hivyo, nenda kamuulize Fatma.
Mke mkubwa, mbona huna furaha? Yaani unaonekana uso wako umekusajika kama nini? Una nini leo? Wewe unahisi nina nini wewe? Furaha yangu unaijua au? He? Sio kwa ubaya, mimi nimeuliza tu. Yaani unaonekana leo hauna furaha kabisa. Muda wote umekasirika tu. Wewe furaha yangu ya nini? Mnafiki wewe. Alafu mke mkubwa, mimi ukiniita hata mnafiki, sikasiriki wala nini. Maana mimi mnafiki kweli. Vipi mwenzangu, magari yenu yapo bandarini au? Maana sio kwa kikao kile cha jana. Huyo Zai mpaka sasa hivi haonekani, sijui ameishia wapi. Habari zenu ninazo. Nasikia mliumbuka hatari. Hasa huyo Zai kuumbuliwa mbele ya mwanaume. Jamani. Hivi nyinyi mnafikiri mtamweza Fatma wewe? Fatma mtu na maokoto yake, mtu na pesa zake. Mtolee unafiki wako. Nilikuwa nadhani wewe ni mtu wa maana sana, kumbe mpumbavu tu, limbukeni wewe. Haya, tuone na Fatma mtafikishana wapi? Sasa unanikasirikia mimi? Kisa umenyang'anywa hela kapewa Fatma. Umenyang'anywa uongozi kapewa Fatma. Unanikasirikia mimi kweli? Utajijua mwenyewe bwana. Mwanamisi, twende unisindikize niende sokoni kanunue vitu, maana na vitu vya humu ndani vimeisha vyote. Afadhali Mwenzangu ninyanyuke hapa, maana sio kwa kero hizi. Walikuja wengi wenye papara kama wewe, wenye tamaa kama wewe, lakini waliondoka na kuniacha mie. Uwanja ni wa kwako bibie, jitawale, ila una mwisho wako. We Bikizee, naomba ujiheshimu. Nilikuwa na kuheshimu, lakini naona unaanza kunivunjia heshima sasa. Tutapambana mimi na wewe. Si unaona mwenzio Zai? Muulize. Sasa hivi anajua nafasi yake. Sasa wewe jichanganye uone. Sawa mtawala. Wewe unatoka unaenda wapi? Mke mkubwa, siwezi nikaendelea kukaa huku ndani najiliza. Nikiacha kutafuta solution hii inaendelea humu ndani. Huyu Fatma hawezi akaja kwenye maisha yangu na kuniharibia kila kitu ambacho nilichokitengeneza. Eh? Hawezi. Hajui nimesacrifice mambo mangapi mpaka kuipata hii ndoa. Alafu aje tu aniharibie kirahisi hivi. Inabidi niamke. Kulia sio solution. Naenda kutafuta solution huko nje. Au unaenda kwa mganga nini? Maana ukiwenza utanishinda jamani. Mambo ya kulogana ndo siwezi. Maana mimi mambo ya kwa waganga sijui kabisa. Wewe utaona. Nataka nionyeshe upande wa pili wa Fatma ili mumjue. Nadhani hamumjui. Nataka nionyeshe uchafu wa Fatma. Mimi natoka mke mkubwa. Ah, sawa. Hawa kina Fatma wenyewe hawapo. Na huyo Kisabengo mnafiki msaliti katoka nao ameenda huko sokoni. Mke mkubwa, achana na Mwanamisi, yule ni mshamba limbukeni wa magari. Yaani limbukeni wa maisha. Yule ni bendera fata upepo. We subiria utaona tu. Oh, Shem. Mbona ghafla hivi na umepotea? Sijakuona muda mrefu sana. Ah, nipo mbona Shem jamani. Mi nipo, we ndo onekani tena. Ehe, za masiku Shem. Leo mpaka kutembelea, yani kutakuwa kuna jambo la muhimu sana, uonekani. Ha, mna bwana. Mimi nipo. Mbona nipo? We ndo onekani au umeshaachana na Umeshaachana na Fatma nini? Aise, huyo mtoto usimzungumzie. Fatma. Fatma aliniumiza sana. We, kwa hiyo mmeachana? Ndio, tena kanizalilisha sana yani. Yani nina hasira naye kichizi yani. Yani aliniacha kwa kunizalilisha sana. Oh. Mimi naye basi tupo njia moja. Kipi Shem? Fatma pia na mimi kaniumiza sana. Yaani kifupi kanisaliti. Fatma alinisaliti na kuamua kutoka na mume wangu. Na haitoshi akaamua kuolewa naye kabisa. Kwa hiyo Fatma ni mke mwenza sasa hivi ninavyokuambia. Nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, kuna kazi nataka nikupe. Kama tulivyoongea Shem, usiniangushe. Ni dili la hela ndefu, nitakulipa pesa ndefu sana. Na unanijua. Usijali Shem. Hizo ndo kazi zangu mjini hapa. Kila kitu kitakuwa sawa.